Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza hicho kikengele ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo utakazo kusogezea hapa katika chaneli yako bora kabisa ya kimichezo. Bwana, usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini na mimi nitakuja kusoma maoni yako na kushare mawili matatu na wewe katika swala zima la kimichezo. Bwana, nyota ambaye alikuwa akizungumzwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ameweza kurejea katika kambi ya klabu ya soka ya Simba kujiandaa kwa ajili ya siku ya Simba Day. Bwana, tumeweza kuona Kibu Denis Prosper hakuweza kuonekana katika kambi ya klabu ya soka ya Simba nchini Misri ambayo waliiweka kwa takribani mwezi mmoja kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa. Bwana, Kibu Denis Prosper amerejea katika klabu ya soka ya Simba na tumeweza kumuona mazoezini siku ya leo kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day. Kibu Denis Prosper ameweza kuwaomba msamaha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia uongozi mzima wa klabu ya soka ya Simba kwa kitendo ambacho amekionyesha na kimetafsiriwa kama ni utovu wa nidhamu kuweza kuigomea timu wakati bado una mkataba na timu hiyo. Bwana Kibu Denis Prosper amewaomba mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuweza kumsamehe, lakini pia waweze kumpokea kama mchezaji wao ili waweze kuendelea kupata burudani kwa pamoja. Bana, ni maneno machache tu ambayo ameyazungumza Kibu Denis Prosper kuelekea katika kilele cha Simba Day.